Pili, swala la uhamisho. Unajua kuna walimu, sio walimu tu, kuna baadhi ya watumishi wanakaa kwenye kituo muda mrefu sana. Mtu anakaa kituo kimoja miaka 20, lakini utakuja kuona kuna baadhi ya watumishi wengine kila baada ya miaka 4 anahamishwa, kila baada ya miaka 4 anahamishwa. Unajiuliza, huyu anayehamishwa kila baada ya miaka 4 kuna nini? Na kwa nini mtumishi mwingine anakaa kituo kimoja zaidi ya miaka 10, wengine wanakaa miaka 3 wanahamishwa? Mimi nafikiri kwamba nalo hilo liangaliwe, kwa sababu nalo inawezekana mtumishi ukimweka kwenye kituo muda mrefu zaidi ya miaka 10 na kuendelea, yaani sasa anakuwa hata kwenye zile kazi zenyewe anakuwa na yeye ni sehemu ya nini, ni sehemu ya kijiji, anajiona ni mtu wa kawaida tu. Kwa hiyo hilo nalo liangaliwe kwenye sehemu za nini, kwenye masuala ya uhamisho. La mwisho, bado nilikuwa nasisitiza kwenye swala la uhamisho huo, kuna watu wanahamishwa, wengine wanalipwa na kuna watu wengine wanaendelea kudai. Tunajiuliza kuna nini? Mtu anahamishwa baada amehamishwa labda miaka 10 iliyopita anadai, lakini kuna mtu anakuja kuhamishwa ana miaka 2 tu, au anapohamishwa anapewa stahiki zake zote. Hivi yule ambaye amehamishwa na miaka 10 bado anaendelea kudai, unamjengea nini? Kweli unafikiria kwamba huyo mtu bado atakuwa na morali wa kazi, wakati anajua kabisa kwamba kuna mwenzangu kahamishwa jana kalipwa stahiki zake zote, sisi wengine tuliohamishwa miaka ya nyuma bado tunaendelea kudai? Kwa hiyo hilo nalo mkuu, naomba nalo lifanye nini, nalo liangaliwe. Ni hayo tu ambayo.
Unaitwa mwalimu nani?
Mimi naitwa Mwalimu Masedius Majengo.
Masedius Majengo.
Ndio. Ah.
Sasa unajua wewe ni mwalimu.
Mimi nimekaa visiwani, nimeanzia kazi visiwani.
Kuona wewe ya kuhamishwa umeshahamama,
Kwa hiyo maana yake kwamba mimi karibuni kata zote hizi
ushaenda. Basi wewe ya kuhama, wangelijua kuwaombea mema watu wengine ni baraka kwao maradufu. Mara nyingi sana watu wangekuwa wanaombea mema watu wengine. Na hata mshairi mwingine akasema, laiti watu wangelijua ubaya wanaowafanyia watu ni baraka kwa wale watu ambao wanafanyiwa ubaya, wangeonea wivu ubaya wao. Kwa hiyo alichokifanya Mwalimu Majengo, yeye kafanya wema kwa watu wengine, wala kutaka kujisemea yeye, kazungumza zake kama diwani wa walimu. Kwa hiyo ndio maana nikasema kwa kweli tu.